Goma linaanzia nyumbani kwa kina Kolani. Kolani akiwa ndiye dada mkubwa, ana wadogo zake wawili, Jacob ambaye ni pacha wake na Baby mdogo anayefuata. Ni asubuhi, mama yao anawapigia simu kujua kama wamekwisha kujiandaa kwenda shule. Kolani anasoma George Washington High School. Jacob yeye mambo ya shule yamempita kushoto kutokana na ugumu wa maisha ya kwao, hivyo amelazimika kupiga mbanga mtaani apate chochote kitu kumsaidia majukumu mama yake ambaye hana kazi nzuri ya kutosheleza kuwalea wanaye. Shuleni anaposoma Kolani anapitia changamoto ya ubaguzi wa rangi kutoka kwa mwalimu wake Miss Omens na wanafunzi pia. Darasani hata akinyoosha mkono apewi nafasi ya kujibu maswali. Bahati nzuri mkuu wa hiyo shule ni Black pia. Kwa hivyo amekuwa akimfuata baada ya masomo na kumwelezea changamoto zake, jinsi anavyobaguliwa kwa sababu yeye ndiyo mwanafunzi mweusi pekee darasani. Kolani anatiwa moyo na kuhimizwa kupambana na kufukuzia ndoto zake bila kujali watu wanasema nini juu ya rangi yake. Wakati Kolani ni mtoto mwenye maadili na bidii shuleni na mwenye kujiepusha na makundi makundi ya hovyo, kwa mdogo wake Baby ni tofauti. Yeye ajali kuhusu masomo, kichwa chake kinawaza mapenzi muda wote. Siku hiyo Baby amerudi nyumbani kwa kuchelewa. Mama mtu ameketi anajisomea Bible, Baby kuingia, mama ni mtata kwelikweli, anamwashia moto. Ni saa ngapi sasa hivi umerudi nyumbani? Ulikuwa wapi Baby? Nilikuwa kwa rafiki yangu mama. Baby anaongopa. Mama kumsogelea anagundua Baby kuna kishombo fulani ananukia, na shingoni amevaa necklace ambayo amepewa na bwana yake Malik. Mama mtu anagundua dogo ametoka kuzagamuana, anamwambia usiongeze lolote, siwezi hata kukuangalia mara mbili, potea ukaoshe madhambi yako huko. Chumbani Kolani anamsikitikia mdogo wake, anamsihi japo atumie kinga kama ameshindwa kujizuia kufanya mapenzi. Kuna maradhi mdogo wangu, kuna kupata mimba. Basi usiku ule unapita. Kesho yake asubuhi Kolani anaamshwa na kelele za mama yake. Mama amehamaki baada ya kukuta kipakti cha dawa za kulevya chumbani kwa Jacob, pacha yake Kolani. Kwa hasira anaenda kukiflashi chooni. Mpigie Jacob simu, mwambie upumbavu wake nimeutupa chooni. Kweli Kolani ananyanyua simu na kumpigia Jacob. Jacob, kwa nini haujaniambia? Hichi ndicho unachokifanya siku hizi? Anampa taarifa kilichotokea, mama amegundua michongo yake. Jacob kusikia hivyo analalamika. Mnajua nini kitatupata? Tunaweza kuuawa familia nzima. Mimi naweka maisha yangu hatarini ni kwa sababu yetu sote. Mnajua pesa nayomsaidia mama kodi naipata wapi? Pesa nayochangia chakula hapo nyumbani naipata wapi? Mmefanya nini? Jacob anakata simu kwa hasira. Baadaye Kolani amechill downtown na washikaji zake Kinatanya wanamuuliza mbona kama hauko sawa baby girl? Kolani anajibu msijali kuhusu maisha yangu, niko sawa. Lakini ukweli ni kwamba hayuko sawa Kolani. Hali ya maisha ya umasikini na ndoto kubwa alionayo ya kwenda kusoma katika moja ya chuo kikubwa baada ya Harvard, Yale College vinamvuruga. Kinatanya wanamcheka, wanaona ni ndoto za alinacha tu na haziwezi kutokea. Hivyo wanamzoazoa na kuelekea katika moja ya house party. Kolani sio vitu vyake kabisa. Kinatanya wana vibe huku na kule. Kolani kinyonge amekaa kwenye sofa, anashangaa. Mara anaingia terrace. Mwamba anamfukuziaga Kolani, lakini ingia toka za Kolani zinamkatisha tamaa, maana Kolani ni mgumu kuingilika kwelikweli. Basi leo anapata fursa ya kucheza na Kolani. Mwamba anaona ni kama ndoto, aamini Kolani huyu huyu. Basi wanapati mpaka mishale fulani na itikali wanamkokota Tanya ambaye muda huo amelewa tika tika na kurejea nyumbani. Kolani kufika nyumbani anashangaa kumkuta mdogo wake Baby bado yupo macho na sio kawaida yake. Anajaribu kumdadisi kulikoni, ndipo Baby anafunguka ni stress, kwani amepima na kukutwa na ujauzito, na mbaya zaidi kibwana chake kimemchenjia, hakimtaki yeye pamoja na ujauzito wake.
Mwamba hataki kusikia habari za mtoto kabisa. Bebi anamuuliza dada yake, nitafanya nini sasa? Kolani anajibu, mimi sijui, utajua mwenyewe. Kimfano dada, ungekuwa wewe ungefanyaje? Kolani anajibu, na ndiyo maana sio mimi, au unadhani mimi sipati vishawishi? Lakini nimechagua kujitunza. Yaani mnanivuruga humu ndani, sio wewe, mama, Jacob. Hakuna siku itapita kwa amani. Basi maisha yanaendelea. Ni Jumapili asubuhi, mama akiwa anajiandaa kwenda kanisani, anamuulizia Jacob ambaye ni muda sasa hajaonekana nyumbani. Vipi, umewasiliana na Jacob Kolani? Mama, hapana. Naomba umtafute leo, umwambie muda wa kulipa kodi umefika, asisubiri mpaka tugongewe mlango, na naomba mjiandae twende kanisani. Basi Korani anamzoazoa Bebi na kuelekea kanisani ambako Bebi anashindwa kukaa mpaka mwisho wa ibada, kwani mahubiri ya siku hiyo ya mchungaji ni kama yalikuwa yanamlenga yeye, alikuwa akihubiri habari za zinaa. Hivyo Bebi anaamua kuondoka kanisani na kuelekea kwa bwana yake Malik. Upande wa pili, Jacob anapambana kupata kodi ya nyumba. Analazimika kufanya ngono na mke wa mtu ndipo apate pesa. Bahati isiyo nzuri, mwanamama leo anamwokotesha pesa kidogo ambayo haitoshelezi kulipa kodi. Jacob kichwa kinawaka moto. Atafanya nini? Anapata wazo na kwenda kukopa pesa kwa mwanae kwa riba kubwa, na anapatiwa siku chache awe amerejesha pesa yote. Hii ni zaidi ya kausha damu, sio mchezo. Atafanya nini Jacob? Kikubwa tuokoke leo, kesho itajipambania yenyewe. Anarudi nyumbani, akiwa ndani anasikia mihemo mithiri ya wahuni wanamnyatia. Anajaribu kuita mam, mam, hakuna anayeitika. Mwamba na hapa ipo, anaitoa kujiami na kuelekea mlangoni. Kufungua mlango, kumbe ni mdogo wake Bebi. Ana majeraha ya kipigo na anavuja damu nyingi. Jacob inabidi afanye mpango wa kumsaidia mdogo wake. Anaita ambulance huku anamuuliza, nani kakufanyia hivi mdogo wangu? Bebi kwa sauti ya kuchoka anamjibu Malik. Malik ndiye aliyemtembezea kichapo baada ya Bebi kumfuata na kumfahamisha kuwa hawezi kutoa mimba. Hii ni baada ya kutoka kanisani na kuchomwa na mahubiri ya siku hiyo. Jacob lilivyotajwa jina tu hakutaka stori nyingi. Chap anamtimbia Malik. Kufika wanawashiana moto na wote wana silaha. Kila mmoja anajitetea, vyuma vinalia tu. Huku Kolani alipotoka kanisani alijumuika na Telas wakaenda kubarizi kidogo. Hafahamu ili wala lile. Anapigiwa simu na mama yake akiambiwa akimbie hospitali, hali ya bebi ni mbaya. Kufika anakutana na taharuki kabla hajapata nafasi ya kumwona bebi mdogo wake na kushuhudia hali yake. Mara simu inaita tena, akijua ni Jacob anampigia. Kupokea anasikia sauti ya mwanamke, anaangua kilio, Jacob amepigwa risasi. Nini? Kolani anapatwa na mshtuko, anatamani japo kusikia sauti ya Jacob kwa mara ya mwisho, lakini ndo hivyo tena, Jacob anafikwa na umauti. Ni magumu kweli kweli yanamfika Korani na familia yake. Bebi anapona, lakini maumivu ni makali mno. Majuto yanamsumbua, anajiona yeye ndiyo chanzo cha misukosuko yote katika familia. Ndo hivyo, mwisho wa siku maisha inabidi yaendelee. Kolani anaendelea na shule japo anapitia magumu sana kwa sasa, lakini hana jinsi. Ni wiki ya mitihani na lazima afanye kwa sababu ndio mitihani ya kumaliza kidato cha sita. Anafanya mitihani salama Kolani na kuhitimu kidato cha sita. Akiwa nyumbani siku ya siku anapokea barua kutoka Yale College ikisema amechaguliwa kujiunga na chuo hiko. Wow! Hatimaye ndoto yake ya muda mrefu leo inatimia. Analia kwa uchungu Kolani. Amini kumwambia mama, mama anamzuia na kumshauri atafute chuo loko cha karibu na nyumbani ili wasaidiane majukumu ya nyumbani. Itakuwaje ukituacha mimi na bebi mdogo wako? Jacob ametuacha na wewe uondoke. Muda huo huo maisha yetu ni taabu Korani. Hapa nyumbani bills ni nyingi, hatanisaidia nani? Mama utanisamehe, lazima niende, hakuna wa kunizuia katika hili. Na sio weusi wote wanapata nafasi hii mama, lakini Mungu sio Baba Aziza, mimi nimeipata. Alafu mama, nipe nafasi ya kuwa mtoto. Kwa nini unibebeshe msalaba wako mama? Wewe Mama, mimi ni mtoto, niache niwe mtoto. Goma letu ndiyo linafika mwisho hivyo. Mwisho wa picha, mama alimwelewa mtoto na kumuacha akapambanie ndoto yake katika moja ya chuo kikubwa duniani, Yale College. Bye bye. Ni kijana wako Augusto Tabibu, nikukaribishe kucomment, kulike, lakini kushare. Na kama ungependa kuwa mwanafamilia wa Wispoti Recaps, basi usisahau kusubscribe. Movie yetu inakwenda kwa jina Strive. Asante.